Mimi ni Halid Gangana na hii ni Sabasaba Special TBC 2024. Tunazungumza na watoa huduma, wafanya biashara na taasisi mbalimbali. Wizara vile vile zipo hapa. Wizara Fedha ina taasisi zake vile vile. Lakini BOT ama Benki Kuu nayo ipo karibu kila mwaka hapa ikieleza shughuli zake. Lakini BOT kuna vitengo, idara na taasisi mbalimbali. Moja kati ya taasisi ni chuo chake cha Benki Kuu. Chuo cha Benki Kuu Tanzania, unafahamu, kipo pale Mwanza na miaka mingi kinaendelea kutoa huduma. Tena wapo Sabasaba mwaka huu. Tuzungumze nao ni huduma za namna gani, labda wahitimu wanaenda wapi, unapataje nafasi na nini. Hapa tunaye mtumishi hapa, Assumpta Muna, habari?
Salama.
Sasa wewe ndio mkufunzi, mhadhiri ama ni nani? Maana nimezungumza na wengi na mbona maafisa benki, wataalamu wa uchumi na nini. Wewe ni nani?
Mimi ni mkufunzi au mhadhiri, lakini pia ni msimamizi au mkuu wa kitengo cha mawasiliano Chuo cha Benki Kuu.
Hongereni sana.
Asante sana.
Sawa, hebu tupe kidogo kwa muktasari Chuo cha Benki Kuu Tanzania.
Chuo cha Benki Kuu ni kurugenzi ndani ya Benki Kuu ya Tanzania, na kurugenzi hii ina majukumu ya kutoa elimu kwa umma na kwa sekta ya fedha. Na katika kutekeleza majukumu yake, Chuo cha Benki Kuu kina mafunzo mbalimbali, na yapo mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi. Mafunzo ya muda mfupi kwa maana ya kwamba ni mafunzo ambayo yanatolewa ndani ya wiki 1 mpaka wiki 4. Na mafunzo haya yamegawanyika katika aina tatu. Aina ya kwanza ni mafunzo ambayo tunayaandaa kwa kuhakikisha tumefanya uchambuzi yakinifu kwenye sekta ya fedha na kuona uhitaji uliopo ili tuweze kuwajengea uwezo watumishi walioko katika sekta ya fedha. Kwa hiyo baada ya kufanya uchambuzi huo, tutaandaa kalenda ya mafunzo ya mwaka mzima na tutaweza kuwatumia wadau mbalimbali walioko katika sekta ya fedha. Lakini pia tunalo grupu la pili ambayo ni mafunzo yanayotokana na uhitaji wa taasisi, kwamba taasisi ina uhitaji fulani, inawasiliana na Chuo cha Benki Kuu kwamba sisi watumishi wetu ni wapya, hawaelewi mifumo ya malipo, tunaomba mje mwajengee uwezo kwenye mifumo ya malipo. Kwa hiyo tutaweza kwenda na kufanya mafunzo hayo. Lakini pia tuna grupu la tatu ambayo ni mafunzo yanayotolewa na Chuo cha Benki Kuu ya kutoa kuthibitishwa kitaaluma. Mafunzo ya kuthibitisha kitaaluma kwa lugha nyingine yanaitwa certification. Kwa hiyo tuna mafunzo ya uthibitishwaji wa kitaaluma. Tunazo kozi 5 mpaka sasa. Tunao uthibitishwaji kwa wale wanaotoa elimu ya fedha kwa umma, na huu ni wito wa Benki Kuu ya kwamba watu wote wanaotoa elimu ya fedha nchini lazima wathibitishwe na Benki Kuu. Kwa hiyo tunayo certification ya financial educator ambayo inatolewa kwa wakufunzi wote wa elimu ya fedha. Na hii ni kuhakikisha kwamba umma unapata elimu iliyo sahihi. Lakini pia tunayo certification ya microfinance ambayo ni udhibitishaji wa kitaaluma wa huduma ndogo ndogo za fedha. Lakini pia tunazo certification za aina mbalimbali. Hiyo ni mifano michache nimeweza kutoa. Na haya mafunzo ya muda mfupi yanatolewa kwa wafanyakazi wa Benki Kuu, yanatolewa kwa wafanyakazi wa sekta ya fedha kwa maana ya mabenki, kwa maana ya watoa huduma ndogo ndogo za fedha microfinance, kwa maana ya maduka ya kubadilisha fedha za kigeni bureau de change, lakini pia na wizara za serikali na taasisi mbalimbali za serikali na za binafsi katika masuala mazima ya fedha.
Sasa pengine una swali namna gani unaweza ukapata nafasi kwenda kusoma pale BOT, lakini pia vile vile Sabasaba hii hapa mnatoa huduma gani? Hem, tumalizie.
Asante sana mtangazaji. Hapa Sabasaba tunatoa elimu kuhusu shughuli mbalimbali za Benki Kuu, lakini pia na za Chuo cha Benki Kuu, na kama ulivyosema kwamba mtu anawezaje kujiunga, na pia hapa Sabasaba tunatoa huduma ya udahili kwa sababu tumefungua dirisha la udahili kuanzia mwezi huu wa 7 mpaka mwishoni mwa mwezi wa 9 kwa kozi za muda mrefu, na kwa kozi ya diploma tunawachukua wale wanafunzi waliomaliza kidato cha 6 waliofaulu at least masomo mawili kidato cha 6 na masomo 4 kidato cha 4. Na kwa wanafunzi wa postgraduate tunawachukua wale ambao tayari wanayo degree ya kwanza. Dirisha hili liko wazi kuanzia mwezi huu wa 7 mpaka mwezi wa 9. Tunawakaribisha sana Chuo cha Benki Kuu.
Asante sana. Karibu Chuo cha Benki Kuu upate elimu ya namna hiyo. Mimi ni Halid Gangana na hii ni TBC.